Nizungumze jambo ambalo hivi sasa ulimwengu unapiga kelele. Dhajja alalamu kullu haula inhidari as-suluki al-khairiyya wal akhlaqi at-tayyiba. Dunia imepiga kelele nyingi hivi sasa, na najua zingine kelele hizo ziko mpaka huku Yombo Vituka, juu ya kuporomoka maadili mema. Ulimwengu wote unalalamikia maadili kuharibika. Inshallah Mwenyezi Mungu Mola wetu atulinde na atuhifadhi. Ninaijua hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema la taqumu saatu illa ala ashrari lkhalqi, kiyama hakitofika kikawakuta hapa duniani watu wema. Siku kiyama kikifika na ukajikuta na wewe siku hiyo bado upo hai, ujue wewe muovu. Kiyama hakitokuta mtu mwema hata mmoja. Watu wema watakwenda wanamalizika mpaka kiyama kiwakute waovu watupu. Sasa ukiangalia huu mwenendo unaanza kuona dalili hizo, kama watu wema wanakwenda wanamalizika kila kukicha, ulimwengu unafurika watu waovu. Naijua pia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anatuambia idha kana akhiru zamani, idha kana akhiru zamani, kwa sigha nyingine, la yatikum zamanun illa walladhi ba'dahu sharrun minhu hatta talqaw rabbakum. Rawahu al-Imam al-Bukhari fi kitab al-Fitan. Mtume anasema hazitokuja zama isipokuwa zinazofuata ndiyo mbaya zaidi kuliko zilizopo. Yani wakati ukija, basi kwa hadithi hii matarajio wakati unaofuata huwa ni mbaya zaidi kuliko huu uliopo. Kila tukienda mbele kwa maneno ya Mtume tunakuwa hatuendi kuzuri, na hiyo ndiyo hali itakayoendelea mpaka tutakapokutana na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kila uchao hatuendei kuzuri. Ndiyo mabalaa haya ya kuharibika maadili mnayoyaona. Wanachuoni wanasema maarifatu sukmi laisa huwa matlubun bilhasri au fahasbu, kujua ugonjwa sio ndio mahala pa kuishia. Na madaktari mko hapa, yani ukiujua ugonjwa sio kama ndio umesaidia. Baada ya kujua ugonjwa panatakiwa kutafuta mbinu ya kuuondoa. Sasa ugonjwa umeshafahamika kama dunia imeharibika kwa maadili. Dawa yake nini? Dawa yake ni kuwaomba wazee wetu na mama zetu ambao mmezaliwa siku nyingi kidogo, yale malezi na maadili mliorithishwa na wazee wenu, hayo yarudisheni kwa watoto wenu. Sasa hivi imeonekana watoto majumbani sasa hawapokei tena maadili ambayo wazee wao walipokea kwa wazee wao. Wazazi kwa kiasi kikubwa hawajarithisha yale malezi walopata wao kwa watoto wao. Hapa nina mifano michache ya kutoa. Zamani, na hasa zamani niloiwahi mimi, zamani yangu mimi, hiyo zamani yangu mimi, kuna watu hapa ni kama jana tu. Hiyo zamani yangu mimi, umri wangu nimevuka miaka 50, lakini hiyo zamani yangu ilikuwa ukikaa mahala na watu wazima wanazungumza, na wao hawataki uendelee kukaa hapo ulipo wanapozungumza. Nimewahi mimi, ilikuwa mzee anaweza kumzuia mwanawe kumwamrisha kwa jicho tu. Tulikuwa tunakatazwa kwa jicho. Mzee akikuangalia jicho lake, wallahi unatambua jicho hili hapa natakiwa nitoke, na utatoka. Lianna al-isharata tufidu al-maana, kuashiria tu kunatosha kwa mtu mwerevu bila kutumia nguvu kubwa. Iko wapi hali hiyo hivi sasa? Nyie wazee mlioko hapa, wazee wangu, macho yenu yanatosha kuambia watoto wenu kitu. Wallahi ukimtolea mwanao macho siku hizi atakuuliza, mzee unaumwa? Mbona macho kama hivi? Na kama ikiwa adabu zimezidi kupungua, hata jamani, ni baba anataka kuwa mwanga huyu, nadhani anataka kuingia kwenye uchawi. Imefika mahala sio jicho tu linalotosha kumkemea mtoto, hata maneno yako pia hayatoshi. Acha mbali kumtazama, hata ukisema haitoshi. Sasa yale malezi tulopokea kwa babu zetu, mkapokea nyie wazee wetu, haya yameshindikana kuwarithisha watoto wetu.
Lakini wallahi yakifanywa mapambano, malezi yenu nyie mlolelewa na wazee wenu wakapewa watoto, dunia itarudi kuzuri. Na hapa nieleze jambo, msidhani hata kidogo kwamba inatosha watoto wetu kupata malezi mema shule. Shule, asilimia kubwa ya shule ndiko yanakoharibika malezi. Malezi mengi na adabu mbaya imekuwa kituo chake ni baadhi ya shule nyingi, na nyingine tunazijua, tumeshakwenda kuzilalamikia mpaka serikalini. Hatari kubwa sana mashuleni. Utamuona mwanao ametoka shule, amehitimu kwa mfano form 4, amemaliza ordinary level, ana shahada yake, certificate ya form 4. Hii certificate ya form 4 kahitimu, sio hiyo tu, amehitimu na kujua aina zote za uhuni, anatoka kahitimu yote. Na ukimuona mtoto yule binti, wallahi yeye ndo anakuona we mtoto, akuona we ndio mtoto kabisa, wala hujui jambo hapa duniani. Ni huko shule, na hapa ni O level na advanced level. Vyuoni ndo hatari, umo vyuoni hapa Dar es Salaam tunavijua vyuo kwa majina, na tushakwenda kumwambia waziri vyuo kwa majina vinavyoongoza kwa ufuska. Kuna watoto wetu mashuleni wanaitana hasa mume na mke. Yaani shuleni kuna msichana na mumewe pale shule, ni mwanafunzi mwenziwe. Wewe baba hujaozesha tu, lakini mwanao ana mumewe kule shule. Viko vyuo kama hivyo. Na alhamdulillah watoto wakifika chuo wanaambiwa ni watu wazima. Kwa sheria za nchi hii mtu mzima ni miaka 18. Kwa hiyo ana uhuru wa kujiamulia. Yuko chuo mwanao na ana uhuru wa kujiamulia. Unachongoja nini we mzazi? Unasubiri moja kati ya vitu vitatu vikupate au vyote. Unangoja mwanao apate mimba ambayo baba hatakuja kuilea, au unasubiri mwanao arudi na maradhi ya ukimwi alafu ufanye kazi ya kuuguza, au unasubiri pia baada ya kufa ukatiwe motoni, kwa sababu Mtume kasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Siku ya kiyama utaulizwa kwa nini mwanao ukafika kiwango kama hichi. Hali ni mbaya mno. Eneo pekee linalotegemewa kwa sasa ni watoto kuwarithisha kitabu cha Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani ni nuru, na aliyesema ni nuru ni Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Sasa nuru haichanganyiki na kiza. Mahali penye nuru kiza kinaondoka, na kama kuna kiza nuru haiwezi kuwepo. Dhiddani la yajtamiani, vinyume viwili havikutanagi. Sasa dunia hii nuru sio huu mwanga unaouona, wala sio zile taa za umeme unazozitizama. Nuru kwa maneno yake Mola ni Qur'an al-Karim. Kila mzazi apambane mwanawe awe na kitabu cha Mungu kwenye moyo. Hicho kitasaidia kumuondosha mwanao katika kiza cha hii dunia. Dunia nzima imejaa kiza hivi sasa.
Khidma TV, khidma kwa umma.